Maisha ya Pipijojo pamoja na baba yake wa kufikia Chief GodLove yanazidi kuleta wasiwasi mkubwa baada ya kila ambacho kimekuwa kikionekana kila baada ya tukio. Tunafahamu kuna series ya matukio tofauti tofauti ambayo yalifanywa hawa watu wawili wakaingia kwenye headlines, lakini this time around tena limeonekana tukio lingine ambalo kila mmoja amebaki kushangaa na kujiuliza kuna nini ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili. Tunafahamu Chief GodLove alishawahi kusema mwenyewe kabisa kwamba huyu ni kama mtoto wake, yani kiufupi hakuna kingine ambacho kinaendelea baina ya kwamba wanaishi kama baba na mtoto wake. Lakini cha kushangaza zaidi, kila ambacho kimeweza kuonekana ni watu wamekitafsiri kwa namna ambayo kila mmoja ameweza kusema kwa namna yake. Sasa ngoja mimi labda nijaribu kukusimulia jinsi tukio lilivyokuwa, alafu wewe unaweza ukaniachia comment yako utuambie kwamba wewe unadhani hili tukio limekaa kibaba baba na mtoto au kuna namna nyingine ambayo hawa jamaa wanajaribu kuhakikisha kwamba wanatengeneza kiki ili mwisho wa siku watu waendelee kuwafuatilia zaidi. Lakini kabla tujafika mbali zaidi, nikukumbushe hapa ndo mahali pekee ambapo utakuwa unapata exclusive nyingi zaidi ambazo hujaweza kuzipata mahali popote. Kwa hiyo point ya msingi cha kufanya ni kitu kimoja tu. In case wewe ni mmoja tu ambao ndio mara yako ya kwanza kabisa unajoin na mimi kwenye hii channel yetu, au pengine umewahi kuungana na mimi lakini haujawahi kusubscribe, basi nikukumbushe, tumia sekunde moja tu kiungwana zaidi kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kila ambacho wewe utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Kumbuka mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa unaowakubali unakuwa unazipata hapa hapa on time kabisa. Sasa kama kawaida tumeweza kuona kwamba recently story ambayo imekuwa ikimake headlines sana ni Chief GodLove pamoja na Pipijojo. Sakata la kwanza ni la Chief GodLove kuonekana zile video za mtoto wake huyu ambaye kwa mujibu wa yeye anasema hivyo, kuonekana akiwa anamkatikia viuno mbele yake, ila hali tunafahamu kwamba yeye alisema kwamba huyu ni kama mwanae. Lakini sio hivyo tu, likaja kuzuka sakata la kwamba Chief GodLove huyu mtoto ni kama vile kule nyumbani kwao alimchukua kwa namna ambayo sio sahihi, akazuka yule ambaye alijitambulisha kama baba yake na vitu kama hivyo. Matukio yalikuwa mengi sana, lakini this time around imekuja kuonekana video ambayo ilikuwa inamuonyesha Pipijojo akiwa anadeka kama analia hivi na machozi kabisa mbele ya Chief GodLove, alafu Chief GodLove akamkumbatia kumbato fulani hivi ambalo ukiangalia sidhani kama unaweza ukapata tafsiri ya kwamba hapa kuna baba na mtoto au ni mtu na mpenzi wake, I don't know. Lakini pia nitakukumbusha moja kitu ambacho Chief GodLove alisema wakati wapo kule Nairobi, Kenya, kitu ambacho pia ilikuwa ni kauli yenye utata kidogo iliyoacha watu wengi wakawa wanajiuliza maswali mengi. Lakini kwanza kabisa kwenye hili tukio imeonyesha kwamba kumbato tu jinsi Chief GodLove ambavyo ameweza kumkumbatia Pipijojo baada ya Pipijojo kusema kwamba naomba unipende, na kauli hii imekuja baada ya Chief GodLove kuona kwamba maneno yalivyokuwa mengi, akasema kwamba au nikurudishe Mbeya. Alikuwa anamuuliza tu msanii wake huyu Pipijojo kwamba amrudishe nyumbani kwao, lakini Pipijojo akaanza kulia kwa kudeka namna fulani hivi, huku akisema kwamba hataki, ila kitu pekee ambacho anakitaka kutoka kwa Chief GodLove ni kwamba anaomba ampende kwa dhati, asije akamrudisha nyumbani. Hii ndio ilikuwa kauli ambayo imemfanya pia Chief GodLove akamkumbatia huyu ambaye sisi tunafahamu kama mwanaye. Lakini kama unakumbuka vizuri, wakati wameenda Nairobi siku fulani hivi, siku za hivi juzi kati, ni kwamba Chief GodLove alihojiwa na kusema kwamba mmekuwa mkipiga ruti nyingi sana Dar es Salaam, Nairobi, mmekuwa mkizunguka sana, so nini zaidi ambacho kimewaleta hapa Nairobi? Chief GodLove akasema kwamba kwanza kabisa nisisitize kwamba hatujaja hapa Kenya kwa ajili ya kufanya mapenzi, lakini tumekuja kwa ajili ya promotion ya mziki wetu. Imagine hakuulizwa swali lingine wala hakuulizwa kwamba kwa nini mmekuja hapa alafu mko wawili au kwa nini mnalalaga wote nini na vitu kama hivyo, lakini yeye tu alijihami kusema kwamba hatujaja hapa kwa ajili ya kufanya mapenzi. So swali linakuja ni kwamba kwa nini Chief GodLove alijihami na kusema hiki kitu ambacho hakuulizwa, lakini ila hali yeye mwenyewe alishakuwa ametambulisha kwamba huyu ni binti yake. So kuna yote ambaye alikuwa na doubt kuhusiana na kwamba pengine ameenda kwa ajili ya hiyo nia au vipi? Hili ni swali ambalo bila shaka kila mmoja alitafsiri kwa namna yake, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea kutokea sasa hivi ni dhahiri kama vile kinamaanisha kwamba hawa watu wawili sio mtu na mtoto wake, bali kuna secret ambayo imefichwa behind ambao watu wengi hawaijui. Lakini huo ni mtazamo wangu tu. Wewe kwa maoni yako tuambie, unadhani mpaka sasa unaamini kwa asilimia ngapi kwamba huyu Chief GodLove pamoja na huyu Pipijojo ni mtu Na baba yake, yani mtu na baba yake wa kufikia, au unadhani kwamba na wao wanaweza kawa ni wapenzi kama vile vile ambavyo watu wengine wamekuwa wakifikiria kama hivyo? Comment yako nipi kuhusiana na hiki? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini kabla huja comment, nikukumbushe kuonyesha upendo kwa sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe, alafu baada ya hapo comment yako ukiweka hapo chini ya hii video utakometisha sana. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video, bye bye.